Mama, kwa macho yangu yamekuwa shuhuda. Kila nilichoambiwa ndicho ambacho nimekiona. Mama akaniambia, sawa, hata kama umeona kila nilichokuambia, sasa kulikuwa kuna faida gani ya wewe kwenda? Hebu niambie, yaani umepata faida gani mwanangu, kama sio kwenda kujiumiza? Mama, kama nisingeenda basi kuna kitu kingenitesa sana katika moyo wangu. Saizi najikuta angalau hata ule uzito, mzigo mzito ambao nilikuwa nao kama vile unaondoka mama. Nimeshuhudia, nimeona. Sawa, umeona. Ehe, na vipi? Ungeanguka huko? Ungepata na tatizo lolote? Kwani unione huruma mimi mama yako? Yaani halijapoa ile unataka kuweka lingine. Mwanangu, usiwe mfuasi wa mjinga. Hebu kaa, fikiria, kumbuka kilichotokea kwako. Yaani ingekuwa mwingine asingepata hata muda wa kuzurura kwa mambo ya kipumbavu. Aya, sasa unatoka umefuata mwanaume, we kama nani? Mwanaume alishakuacha. Hata kama ungewafumania hapo kitandani, ungekuwa na nguvu gani ya kuzungumza? Hali ya kuwa mwanaume tayari amesha break up kwako. Eti tunapoteza muda wako kwenda kushuhudia kitu ambacho hakikupi manufaa yoyote kwako. Haya, sasa umeshajua kwamba rafiki yako ndo anatoka na aliyekuwa mchumba wako. Ehe, what's the next? Mama, najua unaniona mimi kama kichaa. Najua unaona mimi nimechanganyikiwa. Vyote navikubali, ni sawa. Kwa sababu mama, hujui kile ninachokipitia mimi kwa sasa. Sio kama sikumbuki nimefanya kosa gani, lakini ilo kosa halina uzito kama mimi kuachwa na Abdi. Japokuwa ilo kosa ndo sababu ya mimi kuachwa. Mama, Abdi akija akanisamehe, yaani ni kama vile sijafanya kosa nyuma. Siwezi kukumbuka chochote. Saa hizi akili yangu imevurugika na mapenzi tu mama. Ni kweli akili yako imevurugika. Usipokuwa makini, usipokuwa makini, usipokuwa makini. Ehe, ehe, acha tu niishie hapa. Mtu yeyote, mtu mzima anajitambua, lazima asikilize mzazi wake nini anazungumza, kwa sababu mzazi amekuzaa wewe, anajua vingi kuliko wewe. Nimebeba maumivu yako, kitu ambacho wewe huwezi kuona na wala yaani huwezi kujua kabisa. Lakini nikiwa kama mzazi ambaye umekaa tumboni mwangu miezi 9 na nikakuzaa kwa uchungu, sifurahishwi, inaniumiza, lakini wewe huwezi kujua. Sijafurahishwa kabisa na maamuzi yako. Haya, naomba hiyo simu yako. Mama, please, usininyang'anye simu. Nitakuwa kichaa zaidi, naomba uniachie simu yangu. Okay, kama nikuachie simu yako, zima hiyo simu, kisha nenda kapumzike. Niliingia chumbani kwangu. Hivyo ungeweza kweli kupumzika kwa matukio kama haya? Yaani unawezaje kupumzika kwa mfano? Nikawaza, nikawazua, nikaona okay, Rachel ameamua kunitenda kutokana na mapungufu yangu ambayo nimeyafanya. Hakuna shida. Abdi pia ameamua kunitenda kutokana na mapungufu yangu ambayo nimeyafanya. Kwa hivyo anaamua kulipishia kisasi akianza kwa rafiki yangu. Hakuna shida. Yote ya yote makosa yatarejea kwangu. Nilishindwa kuvumilia, nilimtafuta Abdi, hakupokea simu yangu. Yaani hapo tayari nishasajili laini nyingine, lakini naona alijua kwamba ni mimi. Hakupokea, nilimtumia meseji nikamwambia yote ya yote, naomba unisamehe, lakini sio vyema kwenda kutembea na rafiki yangu kwa ajili ya kisasi juu yangu. Nimewashuhudia leo wewe na Rachel mkito.